Mzee Zorro ni kama mzee wangu na mara nyingi tumekuwa tukishirikiana kama familia, na anapenda kunitania hivyo kwamba wewe ni mwanangu, nilikuacha Morogoro. Na wengi wanamfananishaga kina Banana na mimi, labda na mtoto wangu Tunda anafananisha sana na marehemu Maunda. Kwa hiyo unaweza kuona ni familia yangu ambayo naijua pande zote mbili. Kwa hiyo hilo lilinitafakarisha kwa sababu kama unavyojua dada ameacha watoto wadogo na mume wake ni mtu ambaye mimi ni kama mdogo wangu. Hata siku ya kupeleka mahari yake mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliopeleka mahari, tukakubaliana vitu vingi pale, na nadhani ilikuwa mwezi ujao tuanze vikao vya ndoa yake. Kwa hiyo kwa kusema kweli nilipokea katika hali ya kushtusha, kwa sababu nafahamu historia yake na nafahamu maisha yake kiujumla na kile ambacho kimebakia nyuma na namna ambavyo hali inavyoweza kuwa kama wote tusipokuwa imara kuhakikisha kwamba kuona familia ya Maunda inaendelea kustawi, kwa sababu watoto wake ni wadogo sana.
Okay.
Yeah.
Swala jingine au umezungumzia swala la harusi ambao ndo wengi walikuwa ndoa, kufunga ndoa ambao wengi ndo walikuwa hata limezungumzwa hapo nyuma. Kwenye mipango ya hili ilikuwaje, na labda aliwahi kukuambia kwa nini amechelewa au hata anayemuoa kwa nini ilichelewa mpaka ameshapata watoto watatu, labda ndo akaja pamoja kufanya kipindi hiki?
Kusema kweli ya mambo ni private zaidi na sikutaka kuyaingilia sana kiundani kwa sababu huwezi jua wanafikiria nini, lakini mimi nilichojua ni kwamba mumewe Bimji ambaye mimi ni mdogo wangu, siku zote akili yake na fikra zake zilikuwa kwenye kufunga ndoa na mke wake Maunda ili waweze kuishi pamoja. Kwa hiyo ni kulea watoto wao pamoja, sababu tayari walikuwa wanaishi pamoja kwa miaka mingi, na kama unavyoona walishaandaa mji wao kama hapa tulipo na kila kitu kipo vizuri hupo ndani, na maana ni ushirikiano wao pamoja. Kwa hiyo swala la kukamilisha ile ndoa ndilo ambalo lilibakia, na sisi pia kama washauri wa karibu tulilisimamia, ndio maana tukafikia hatua kupeleka mahari lakini likakwama zaidi kwa sababu katika kupeleka mahari mume wa Maunda ana kaka yake ambaye pengine kaka yake mkubwa aliyomwachia ziwa, ambaye alikuwa ni nguzo kubwa sana kwenye ili jambo zima la shughuli ya ndoa. Lakini miezi miwili nyuma tulimpoteza pia Dani Mbogo Maginga, kaka yake Bimji Mbogo Maginga ambaye ni mume wa Maunda Zorro. Kwa hilo lilizorotesha hata vikao kuchelewa kuanza na vitu kama hivyo, ingawa mahali tumelipa muda mrefu. Kwa nafikiri hilo lilichangia kwa mimi ninayo yajua ya nje, ila ya ndani mengine yanabaki kuwa tu ni kwenye maisha yao wenyewe walikuwa wanapanga nini. Sasa tunapanga nje, lakini ndani wanakaa wawili. Kitu kama hicho.